Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika iman ambao tunaochangia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ningependa tuweze kukumbushana. Kila mtu anafahamu kwa ya kwamba tuko katika mwezi ambao ni wa 12 ama mwezi wa Desemba, tukiwa katika tarehe za mwisho katika kumalizia mwaka, na kuna sikukuu ambazo huwa zinapatikana, lakini maal asaf alshadid, kama sisi Waislamu tumeanza kusherehekea masikukuu ambayo hayatuhusu, pakiwa sikukuu ya mwaka mpya. Hilo sio katika mila zetu ama si katika sikukuu za Kiislamu. Tufahamu kwa ya kwamba hizo ni sikukuu za ndugu zetu ambao hatuchangii kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo yatupasa tuweze kutanabahika. Sisi kama Waislamu tuko na sikukuu zetu, kadhalika tuko na mwaka mpya wetu. Kwa hivyo lazima tuweze kujitenga na sikukuu kama hizo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule mtu ambaye atakayejifananisha na watu, yule mtu ambaye atakayejifananisha na kikundi, basi hakika mtu kama huyo atahesabiwa kama na yuko miongoni mwao. Kwa nini ewe Muislamu uende kusherekea sherehe ambazo hazituhusu ukaja kuhesabiwa miongoni mwa hao? Kwa hivyo inakufaa wewe Muislamu kama Muislamu uadhimishe Uislamu wako na mila zako za Kiislamu, tusije tukaingilia katika mambo ambayo hayatuhusu. Utampata Muislamu siku kama hiyo ameacha kazi zake, amestopisha kila kitu na kuweza kusafiri sehemu ambazo tofauti, akidai kuwa anasherehekea na yeye mwaka mpya. Ndugu zangu ni katika imani, tutanabahike na haya, tusije tukaingia katika mambo ambayo hayatuhusu wala hayako katika dini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.